Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Pastor Ren. Mungu ametupa tena leo siku nyingine ya kujifunza maneno yake. Bado niko ninaendelea na mambo ya msingi ambayo kijana anatakiwa kuwa nayo kabla hajaoa, hasa kijana wa kiume. Katika kipindi chetu kilichopita tulijifunza kwamba kijana kabla hajaoa ni lazima awe ameandaa mazingira yake vizuri. Nikaeleza jinsi ambavyo Mungu alikuwa ameandaa mazingira ya Adamu kwenye kitabu kile cha Mwanzo ile sura ya 2 mstari wa 7 hadi 14. Tukaona mazingira ya namna mbalimbali. Leo nataka niseme jambo la pili ambalo ni la msingi sana kwa kijana kabla hajaoa. Bwana Yesu asifiwe. Nikushukuru tu kwa jinsi ambavyo unaendelea kufuatilia channel yangu, na kadri Bwana atakavyoendelea kunipa mafunuo mbalimbali juu ya eneo hili nitakuletea. Kwa hiyo subscribe ili uendelee kupata mahubiri au mafundisho haya mafupi. Naenda taratibu kabisa kwa ajili ya faida yako. Ile kitabu cha Mwanzo sura ya 2 na ule mstari wa 15. Tumeona katika ule mstari wa 7 mpaka ule wa 14 Mungu anaandaa mazingira kwa ajili ya Adamu. Anamwekea kila kitu bustani yake kutoka katika bustani ya Eden, na anawachilia mito na kila namna kwa ajili ya kumwagilia miti kwenye eneo lake. Jambo la pili kijana ambalo anapaswa kuwa nalo, jambo la pili ambalo ni la msingi sana, liko kwenye ule mstari wa 15, Mwanzo 2 na ile mstari wa 15. Maneno ya Mungu yanasema, Bwana Mungu akamtwaa huyo mtu akamweka katika bustani ya Eden ailime na kuitunza. Umeona mambo haya? Bwana Yesu asifiwe. Sasa naomba uone kwamba baada ya Mungu kuandaa mazingira kama tulivyoona jambo la kwanza, sasa anampa assignment, anampa kazi ya kufanya kwenye hiyo bustani. Haleluya. Haleluya. Nini? Ili apate kuzalisha, kwa sababu mwisho wa siku anahitaji alishe familia, mwisho wa siku anahitaji atunze wazazi, mwisho wa siku anahitaji atunze jamii, taifa, hata yeye mwenyewe. Kwa hiyo anamwambia kazi yako niliyokupa sasa hivi. Tumeona hapa anampa kazi mbili. Cha kwanza ni kuilima, cha pili ni kuitunza. Hii ni kazi kwenye haya mazingira. Ndio maana nasema kwamba katika hii dunia Mungu ameachilia mazingira ya aina mbalimbali. Kuna kazi za kila namna ambazo zipo. Nini kinachotakiwa kwa kijana? Kufanya kazi. Na ndipo maana namshukuru sana Rais Magufuli. Mungu ni kama vile tumepata zawadi kutoka kwa Mungu. Anawa insist vijana kufanya kazi. Kwa nini? Kwa sababu leo hii nyumba nyingi zina njaa. Nyumba nyingi sana zina njaa. Nyumba nyingi zinateseka. Nyumba nyingi zinahangaika, hazina hata kwenda shuleni kazi. Kwa nini? Baba hataki kufanya kazi. Na hili ni jukumu la mwanaume. Ukiangalia sawa, dunia leo ina declare, inatangaza ya kwamba ni 50-50, wanawake wafanye kazi, wanaume wafanye kazi. Lakini ninachokijua ni hiki. Kwa mtazamo wa kimungu, mwanaume anapaswa afanye kazi, sio ombi, ni lazima. Kwa sababu sio kwamba, fikiria, baada tu ya mtu kuwa pumzi hai, Mungu anaweka mazingira ya yeye kufanya kazi. Na baada tu ya kukamilisha bustani na kila kitu, kupanda miti, hata kabla hajafanya nini, anamwambia sasa hivi kazi yako ni kuilima na kuitunza hii bustani. Kwa hiyo hii ni kazi. Hili ndio jambo la pili. Mtu yeyote anayejua kesho nitaoa, mwenye nguvu zake, lazima afanye kazi. Haleluya. Na ndio maana hata Biblia inasema asiyefanya kazi na asile. Kwa sababu kuna watu wakiokoka hata kula wanaona kama ni muujiza. No! Kula ni kitu ambacho kipo, Mungu amechaki institute. Mtu hana budi kula. Sasa unamleta mtoto wa watu kutoka kwao, alikuwa anakunywa chai asubuhi, mchana chakula kizuri, usiku anakula. Sasa anafika kwako, hata kule kutakuwa ni kwa manati, kula tu, haoni dalili. Anyway, basi amekosa chai, hata chakula cha mchana unamhamisha na hata kuwa anakula saa 11 jioni kwa sababu ya uvivu, na bado unataka baadaye ufanye kazi kubwa zaidi. Ndio maana unakuta watu leo hawafurahii maisha ya kuolewa, na wanaume wengine wamegeuza, badala ya kufanya kazi wao wameona mambo ni magumu, hataki kufanya kazi ambazo Mungu ameziweka hapa duniani. Anaona atafute mwanamke ambaye ni mfanya kazi ili atunzwe, yeye kazi yake awe anazaa watoto tu. Haleluya! Hiyo sio kazi ambayo Mungu ameiweka. Biblia inasema kwamba katika mstari wa 15 ile sura ya pili ya Mwanzo, Bwana Mungu akamtwaa huyo mtu akamweka katika bustani ya Edeni ailime na kuitunza. Sikia, ni kazi yetu sisi wa baba kufanya kazi. Na ndipo maana tukisoma baada ya laana, Adamu anaambiwaje? Sasa utakula kwa jasho. Kuna nyimbo anasema mwanaume tumeumbwa mateso, kuhangaika. Na ndipo maana usishangae hata unapopata msichana, ukishampa namba yako tu, mkiachana baada ya masaa 3 anakuambia tafadhali niongezee salio. Kwa nini? Kwa sababu ndani ya mwanamke kuna nature ya kwamba mwanaume lazima awe na kitu. Kuna hiyo nature. Kwa hiyo sio unashtuka tunaambiwa tafadhali niongezee salio, unaanza huyu mwanamke anapenda pesa, huyu mwanamke anapenda sijui nini, sikia nikueleze mpendwa, hiyo ni nature. You have to work. You need to work hard to support your life, to support your family. Huu ni mpango wa Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni mambo ya msingi, na ndipo maana unaona kwamba Mungu ameyaweka haya. Hapa bado Adamu hajapewa mke, lakini tayari ameweka mazingira na tayari Mungu anamwassign sasa fanya kazi. Hana mke. Unasema kwamba nikioa ndio nitafanya kazi. Huwezi. Huwezi. Haleluya. Ni matumaini yangu ya kwamba umenielewa. Kwa hiyo jifunze kufanya kazi. Kijana wa miaka 15 kwenda juu, teenager, tayari utakuta analala nyumbani, kazi yake ni kuswitch tu TV, mnapishana tu na kaka yako na mama yako, na mbaya zaidi huko kwa shemeji yako, dada yako akitukanwa na we uko mahali pale, hutaki kufanya kazi, kazi yako umekalia tu kufua vijinzi na kuweka vitambaa nyuma na kuondoka. Ukioa unataka uoe mwanamke umpeleke kwa wazazi wako. No, wazazi wako sio wale walioa. Na ndio maana hata baba yako aliandaa mazingira mapema, akamtunza mama, na ninyi mmezaliwa mmeishi mpaka huo umri. It is your turn now. Ni zamu yako. Bwana Yesu asifiwe. Sikia nikueleze kijana, ukitaka kuyafurahia maisha, fanya kazi na usichague kazi. Kama unaona ukwenda shule, kuna kazi nyingi katika mazingira ambayo Mungu ameyaweka. Nenda kafanye kazi, nenda kasaidia hata wajenzi kule, uwe hata kibarua, fanya kazi. Nenda hata kachimbe mitaro, nenda kafanye cha muhimu uweze kusapoti familia. Fanya kazi zilizo halali. Na ndipo maana rais wetu anasemaje kwamba mtafanya kazi tu. Na kama tukifika hatua vijana tukaliona hili, hatutaogopa hata kuoa, kwa sababu tutajiamini. Na mwanamke ana imani sana na mwanaume anayefanya kazi. Maana mwanaume haoi kwa sababu ya sura yake. Mwanaume anaoa na kukubaliwa na mwanamke kwa sababu ya juhudi zake. Haleluya. Fanya kazi, jipatie kipato. Angalau mwanamke awe na uhakika kwamba huyu akinioa maisha yangu yataeleweka, hata kama sio kwa kiwango hicho, lakini angalau nitakuwa na uhakika wa kula na kunywa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini leo vijana mnataka kuoa, kazi yenyewe hamtaki kufanya. Na kama mnataka kufanya kazi, mnataka zile nzuri, na elimu ya kufanya hizo kazi hamna. Mungu hakuwa mjinga kuachilia aina mbalimbali za kazi katika ulimwengu wa leo. Hebu sasa chukua hatua hii, neno hili likakuponye. Biblia inasema kwamba katika mstari wa 15, Bwana Mungu akamtoa huyo mtu akamweka katika bustani ya Edeni ailime Mungu wangu na akubariki na uwe na siku njema. Usiache kusubscribe kwa ajili ya kanuni ya tatu ambayo nitakwenda kuizungumza kwamba nini kinatakiwa kingine kabla haujaoa. Mpaka sasa nimeshazungumza mambo mawili. Lazima uandae mazingira, ni jambo la kwanza. Jambo la pili, lazima ufanye kazi kwenye hayo mazingira. Ubarikiwe na Mungu wangu, uwe na siku njema. Chukua hatua, jitambue, kubali mabadiliko. Amen.